Tarehe 4 chereko. Oa sisteri, unanikata mimi kibao. Oya, mimi mtu mbaya, ujue maisha kweli.
Habari kaka.
Baridi vipi, mzima?
Samahani, nilikuwa nakuulizia kuna sehemu moja kunaitwa kwa Pastor Obero.
Oh. Yaani wewe ulikuwa unaelekea kwa Pastor Obero, si ndio?
Ndio.
Okay. Pastor Obero umefika. Na
Nashukuru.
sema nini? Mchawi landi.
Ndio nini?
Yaani mchawi maungo, yani pesa.
Samahani kakaangu, nakuomba unielekeze kwa Pastor Obero kwa sababu umeniona hapa nilipotembea, sijatembea na pochi wala sijatembea na simu, kwa maana sina hela. Kwa hiyo kwenye hilo nakuomba tu unisaidie, kwa sababu siku zote wanasema milima ikutani, binadamu ikutani. Tunaweza kukutana sehemu nyingine na pia tukasaidiana zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisaidie.
Yenyewe kama boti yani. Kuna ni boti na kufikisha mpaka unapotaka. Ushanielewa? Sasa mimi ukiniambia unataka msaada wangu nikufikishe kwa Pastor Obero, wenzako wanatoa chochote kitu, kwa maana tumekaa chini ya mti tunajiajiri. Si hatuna kazi nyingine za kufanya zaidi ya hiyo kazi, tunaelekeza watu ili tupate pesa. Sema nini? Nyenyewe mkikaba dakika za mwisho mnaanza kupiga piga kelele, kumbe wenyewe kuunga hamtaki. Hapo wenyewe mnaambia kistaarabu tu muunge, mnaanza kupiga piga kelele. Brrr. Sema nini? So kesi, ngoja nisikunjie roho wala nini. Hatujui kesho yetu ipo vipi. Umeona hii njia? Hii njia unanyoosha. Kulia, kulia kuna njia inaingia mkono wa kushoto. Pale pale kulia. Kuna njia pale inakunja mkono wa kushoto, unanyoosha naye ile njia. Pale mbele unakuta kuna dimbwi la maji.
Ah, ile dimbwi la maji nimeliona. Kumbe dimbwi la maji. Alafu kule mbele kuna roundabout eh?
Punguza ujuaji. Punguza ujuaji. Kama wewe unakujua si ungeenda mwenyewe au? Subiri uelekezo uelewe. Hii njia hii unaingia kulia. Ukishafika kulia pale unaingia kushoto. Pale mbele kuna dimbwi la maji. Kwenye dimbwi la maji pale kuna njia tena inaingia kulia. Pale mbele kuna geti jeusi. Kwenye ile ile njia ukiingia tu kulia kuna geti jeusi. Ulizia yale maneno watakuelekeza kwa Pastor Obero ni wapi.
Na nakushukuru sana kakaangu, asante. Nimekuelewa, nakushukuru sana. Asante. Ah, siku njema.
Kwako pia.
Sasa nisikilize kwa makini. Tena utege hayo masikio yako. Kukuacha pale nyumbani isiwe sababu ya wewe kufanya maamuzi ya kukurupuka kama hayo ya kijingajinga sio kuwa na kichwa na miguu.
Oa sisteri hapo nyosheleweka lula.
Juma, kukuachia ile familia isiwe sababu ya wewe kuiendesha kiolelaolela unavyotaka, kuendesha kipuuzi na bange zako unazozivuta. Nisikilize kwa makini, nitakuja nikufanye kitu kibaya ambacho hutotarajia kama mimi ni dada yako, wala hutozani kama aliyokufanyia hivyo ni dada yako. Unanielewa?
Oh, hapo wenyewe rula bwana, ushaeleweka bwana sisteri. Ah, mimi nimechoka bwana. Ah.
Yaani naomba ukitoa mguu wako hapa, karudishe kila pesa uliyokula ya watu. Na sitaki kuanzia leo witness umuozeshe. Tumeelewana?
Wasema nini sasa sisteri hapo wenyewe maisha kweli mimi mali yenyewe nishakula sasa nishaitinda yote sasa mimi nafanyaje maisha kweli? Ungekuwa ungeweza. Ah.
Wewe nafikiri unanisahau. Juma, umenisahau, nijui vizuri. Nitakuja nikuumize, nitakuja nikufanye kitu ambacho utajutia miaka yako yote.
Rula basi ushaeleweka sisteri hapo. Unaongea sana tarabu kibao mjomba wangu. Ah. Mimi nimechoka bwana.
Simama. Aondoka.
Ah, sisteri hapo nyewe mcheki shoka bwana.
Wewe. Wewe. Wewe unaonekana hujajifunza bado. Si ndio?
Basi rula bwana, songee sana.
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa nakuulizia kwa Pastor Obero. Na huko watu wamenielekeza kuwa naishi humu ndani. Sasa sijajua ni chumba namba ngapi ambako naishi.
Licha ya yote, kwanza unanikumbuka?
Hapana, sijakufahamu bado. Naomba unielekeze labda tushae kuonana wapi.
Tulikutana kama kwenye kiajali fulani hivi. Na nilikuomba namba ya simu ila hukunipatia.
Sawa, nimekuelewa, lakini hiko ndo hakijanileta hapa. Kilichonileta hapa ni kumuuliza Pastor Obero. Naomba unielekeze anakaa chumba namba ngapi?
Haina shida, nitakuelekeza kwenye chumba chake. Ila kwa nini tusitimize lile lengo ambalo nilikuomba? Namba yako ya simu tu. Kisha mambo mengine atafuata.
Sawa. Lete nikuandikie. Okay, naomba nielekeze chumba namba ngapi?
Chumba namba 2 ndipo anapoishi.
Haya, poa, asante.
Ndio. Wewe mfate. Wewe mfate mpaka pale. Mimi nimeshaongea naye, kila kitu kipo fresh. Subiri kidogo ninaongea na simu ya muhimu. Ndio. Ulienda? Basi sawa, wewe cha msingi malizana naye alafu mimi utanirudia jioni. Sawa sawa. Bwana. Se.
Bwana samahani. Habari yako kwanza?
Salama salama.
Mimi nilikuwa na shida ya dalali. Maana nimezunguka sana. Karibu masaa mawili natafuta dalali. Kwa hiyo nikaona si ungwana nikuulize wewe kwa sababu huenda labda unawafahamu.
Kuna madalali wapo wengi. Kuna madalali hao ambao kazi yao ni kuuza viwanja, kuna wengine wanauza tu nyumba, kuna wengine tu wanauza vitu vya ndani, vitanda, sijui magodoro, manini manini. Wewe unataka dalali wa nini? Ama dalali wa unataka room?
In short ni kwamba mimi pale nyumbani na kibanda changu nahitaji kukiuza, maana nina shida na pesa. Kwa hiyo biashara hii siwezi kuifanya mwenyewe pasina kuwa dalali. Sasa kama nitawapata basi niwakabidhi ile kazi ili mimi niweze kupata pesa.
Kama ni wa nyumba, kuna madalali kama wawili watatu I think nawapata. Kuna mmoja anaishi mitaa hapa kati, anaitwa Azizi. Anaishi hapa, ni yupo vizuri vizuri tu naye maarufu maarufu. Na kuna mwingine ni mwanadada ambaye anaishi mitaa ya huko. Huyu anaitwa Pendo.
Sasa nashukuru sana. Ila kuna kitu kingine cha mwisho unahitaji unisaidie tena. Unaonaje ukanipeleka kwa madalali ili iwe rahisi zaidi mimi kuwapata?
Kwa ina maana kwa sababu ujue mimi nilikuwa na ratiba zangu zingine sasa hizi. Eh bwana, ina maana hapo unanivunjia ratiba yangu, naenda tena kwenye ratiba yako wewe. Na huo ni mzunguko, ujue kuwatafuta, utaenda kwao utamkuta yupo, utaambiwa upo sehemu fulani, umfuate mpaka umpate. Process ni nyingi bro. Kuna kidogo kile namna gani vipi masuala ya Mondi yale sasa mpa eh bwana.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hii ni biashara.
Ndio.
Hii biashara ndani yake ina pesa. Na hizi pesa napata mimi, utapata na wewe kidogo, na hata dalali pia atapata. Kazi ambayo tutakaenda kuifanya ni wewe tu kuhakikisha kwamba dalali yupi mzuri ili biashara ifanyike haraka, angalau nawe upate maji ya kunywa.
Pendo. Pendo ipo vizuri. Pendo ndo kauza hii nyumba, ujue kamuuzia umama hii nyumba hii. Kuna nyumba moja kule maeneo ya Kinondoni alimuuzia Mwarabu. Kuna gorofa moja la Kariakoo lile lililovunjika lile. Pendo ndo aliliuza lile. Yuko vizuri kinoma.
Basi twende.
Basi sawa, twenzetu.
Wewe mshamba, nani kakwambia utoke uje huku?
Unasemaje? Sijakusikia.
Nani kakwambia utoke uje huku?
Ah, mimi siendi kuzurura. Nataka niende tu dukani mara moja afu narudi.
Nakwambieje wewe? Nani kakwambia utoke ndani ulete mareja zako hapo?
Ah, we kaka vipi? Mbona unielewi? Mimi nimekwambia siendi kuzurura. Nataka tu kuja hapa. Nikombe 2000 tu. 2000 kakaangu. Naenda dukani mara moja narudi sasa hivi.
Oya, sikia nikuelekeze, ili sio shamba la hela mjomba. Sawa? Ah, nenda ndani. Chap kwa.
Amna kaka, mimi nimeshakuelewa. Nikitoka tu dukani nakuja kupikia, najua una njaa, hata mimi pia nina njaa. Kwa hiyo nipe 2000 tu, 2000 kakaangu. Naenda dukani nirudi na kupikia. Mwenye njaa inauma.
Nenda ndani katulie. Bado siku kadhaa tu hapo wenyewe uolewe. Sisteri nimeenda kwake kuna mwelekeza maisha kule na nikanda mimi. Oya, we lazima uolewe. Nenda ndani chap.
Kaka, mimi na shida na hii 2000. Nataka niende nikanunue vitu vyangu, si unajua tena kaka, mwisho wa mwezi huu mimi dada yako. Ni stili basi uwe hata mara moja moja kakaangu.
Baridi. Maana umeng'ang'ania robo buku mbili askari wangu utasema ndani ya uli. Wewe ndani si unakula humo ndani si unaishi utawala au vipi? Poa. Sio kaanza kuleta tamaa. Ukutana na shamba kakupa buku mbili wakaondoka na wewe. Sikia sasa hili teni. Naiona vizuri hili teni. Limesimama hili. Chukua buku mbili leta chenchi changu mtaani chap. Sasa wale wako zidishe. Wale wako ndelongi utaacha ndala utaenda mbio. Shika.
Ah, nimeshakuelewa kakaangu. Nichukue 2000 ninunue vinavyotaka mimi, alafu Nichukue sigara tatu, si ndio? Nikuchukulie na kile kipombe chako eh. Haya kakaangu, nakuletea.
We. Wewe mshamba, sijakuambia uchukue sigara babu. Sijakuambia uchukue mtungi. Nenda chukua mazigerezegere yako unaochukua, rudisha change. Mshamba eh.
Asa kaka, usitoelewa kitu gani? Haiwezi kurudia 8,000 hapa. Wewe unataka sigara. Sigara zako si zinauzwa 500. Aya, nikakuchukulia na hicho kidude chako kimoja hapa inarudi 5,000. Kaka, mbona unapenda kunifanya mimi mwizi?
Oh, askari wangu, tusibishane kama punda ujue. Utakula mbao sasa hivi. Sitaki mazingira yako unataka kunichukulia. Sitaki. Kachukue hicho unachochukua wewe. Rudisha chenchi yangu mshamba wewe. Nenda. Oa vipi ankali? Oa sinakupa salamu mtoto wa kiume na tunashindwa kujibu salamu ya kiume mzee. Vipi hapo?
Fresh.
Oa avanye kwa mjomba wangu ujue maisha yako umekaa kizembe ujue afu sikuelewi. Vipi mjomba?
Bro, samahani sana. Kama shida ndo hiyo. Nimetoka huko jua kali sana yani. Nimechoka ndo maana nikaona nipumzike walau kidogo tu hapa.
Yote nimetoka mbali, mtoka mbali Yesu peke yake babu. Wewe umetoka mbali, umetoka mbali ndo nini? Oa changanya miguu tembea basi.
Bro, samahani sana. Kama shida ndo hiyo. Nimetoka huko jua kali sana yani. Nimechoka ndo maana nikaona nipumzike walau kidogo tu hapa.
Si umeona sasa ushamba wako. Kwa hiyo askari wangu leo umekaa hapo umetikilizi mwenyewe umechoshwa na bahasha au vipi? Acheni kufagilia ushamba, huo ushamba maisha ya kweli mwanangu.
Yaani unaona hii bahasha hii? Humu ndani nimebeba vyeti vyangu vya maombi ya kazi bro. Jua kali kinyama yani. Ndio maana nimepumzika hapa kidogo walau kwa muda mchache tu alafu nitaondoka. Sio kwa ubaya ndugu yangu.
Uangalia hata miuni tunavyohangaika leo tunavyosangalai. Eh? Wewe unashindwa kuchukua mapuli yako matano ukachepa ile namna gani ukapita zako mtaani ukazungusha ukazungusha dakika za mwisho hata ile ukishinda liteni kwa siku una hasara gani kichau wangu? Wewe una familia kweli wewe?
Sasa mzee, kupumzika hapa na mambo ya familia kuna uhusiano gani? Mimi nina familia ndio maana nahangaika kwa ajili yao. Yaani nimekuja kukaa hapa nafikiria narudi vipi nyumbani. Nimemwacha mwanamke pale. Sina chochote, sijapata hata kazi yenyewe ambayo naitafuta. Sasa bro, unakuja kuniambia mambo kama hayo, kuna uhusiano gani ndugu yangu? Mimi nimepumzika tu hapo, wewe niache nipumzike kwa muda, nitaondoka.
Wewe mshamba kweli askari wangu, unahangaika sasa dakika za mwisho ungekaa hapo ungeona ile namna gani? Sikia nikuelekeze boy. Unavyoenda unaenda longi askari wangu, usituone kama hivi tunatembea na vipochi mchana kweupe mixa vishoka. Oa, senyewe tumesoma vile vile yani mpaka vitabu vimetukimbia yani. Oa, tuna madigrii yetu kitaani ujue. Tatizo lenu mshazoea ushamba mabishonyi. Mkishavaa visuti ile namna gani, mkienda na vibahasha kwenye maofisi mkiomba kazi mkikosa kidogo mnaona ile kama ndo hamuwezi tena. Oya, nyewe ndo mnakuja kuacha macho ya tatu nyie. Cheki bichi boy mwenyewe unashangaa ile namna gani midevu hiyo. We mpambanaji kweli wewe. Sikia babu, tusongee sana sasa hapo wenyewe. Mguu mimi nimeuelewa huo maisha ya kweli, sitaki hata kwenda sana kuongeongea namna gani.
Ah, ndugu yangu. Hebu kuwa na huruma basi hata kidogo bwana. Sasa mimi nitakupaje kiatu changu? Maana mimi nitembee peku tena.
Oa, kata kwanza kauli, mimi sio ndugu yako. Wala mimi sina udugu na wewe mjomba wangu. Mimi nataka mguu huo babu.
Oh, amani. Tusifikie huko bwana ndugu yangu. Mbona mimi mtu napenda amani tu. Shida yote ya nini sasa?
Sikia sasa. Hapo wenyewe huruma sio malezi wala nini.
Sikia nge buku basi mimi jikatae ngachukue zangu mtungi ile poa. Tusongee sana. Chomole kibuku hapo utawala mimi jikatae.
Yaani mwanangu unavyoniona hapa, hata hiyo buku yenyewe ukiniomba sina. Yaani nimekuja kukaa hapa napumzika hivi, sio kwamba nimependa ndugu yangu. Sina chochote hapa. Nimemwacha mwanamke, nimekwambia sijui hata ninavyorudi naenda kuongea naye vipi.
Ah, unaleta tamaa sasa mjomba wangu, tukipita mfukoni kweli hamna buku.
Ruksa ndugu yangu, ukikutana nao chukua.
Oa, nikipita mfukoni hamna buku.
Nakwambiaje? Yoyote utakayoikuta chukua ya kwako.
Mwenyewe bisho. Sasa sogodo askari wangu wewe. Una hata buku mwanaume. We mwanaume au washula wewe? Oa, fanya kazi babu. Kama unataka michongo ya kazi poa nitafute. Sema nini? Wenyewe siku zingine utembea na vichenchi mjomba wangu, mtaa utawala ujue. Sisi ombeni mtapewa ujue. Naelewana askari wangu?
Au nakuelewa.
Poa.
Nakuelewa kila kitu. Yaani leo hii mimi naitwa Ashura kwa sababu sina buku tu.